Kushuhudia pambano la Simba dhidi ya Namungo kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pambano ni zuri sana kwa sababu pambano hili linahitaji kila mtu atoke na pointi tatu ambazo Simba anahitaji pointi tatu ili aweze kusogea mbele mpaka kwenye nafasi ya pili, lakini pia Namungo aweze kutoka kwenye nafasi mbaya ambayo yupo, kama tunamfahamu yupo katika nafasi ya 11, lakini Simba yupo katika nafasi ya 4. Namungo anahitaji pointi zaidi ili aweze kusogea japo mpaka nafasi ya 4, lakini Simba endapo atapata matokeo leo, nikimaanisha pointi zote tatu, basi atasogea mpaka nafasi ya pili, nikimaanisha kwamba atakuwa na pointi 11. Namungo katika mechi zake 4 ameweza kushinda moja, amedraw mbili pamoja na kufungwa moja, lakini Simba Sport Club yeye ameweza kushinda mbili na kudraw mbili. Unaweza kuona ligi kuu ya msimu huu ni ngumu kiasi gani, kiasi kwamba timu kubwa kama Simba imeweza kudraw mechi mbili na kushinda mechi mbili. Ukiachana na Simba, jana tuliona mechi kali kabisa ya Yanga dhidi ya watoto kutoka Ruvu Shooting ambayo mechi iliisha kwa mabao matatu, japokuwa ilikuwa na vitu vingi ambavyo viliweza kutokea katika mechi hiyo, pamoja na kadi nyekundu na penalty ambazo zilikuwa zimetokea katika mechi hiyo. Basi leo tunatarajia tuone mechi kali kati ya Simba dhidi ya Namungo FC ambao ni watoto wazuri, na msimu uliopita walikuwa ni watu ambao wameweza kuwakilisha nchi yetu katika shirikisho. Nikwambie tu kwamba kama bado hujasubscribe na uweze kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam Temeke, nikwambie tufanye uweze kusubscribe na uende pamoja na sisi. Kabla sijakutajia kikosi ambacho kinaanza hivi leo, nikwambie tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana katika mechi hii ya leo dhidi ya Namungo. Tukizungumzia Tadeo Lwanga ambaye yeye aliweza kuumia, lakini pia tunamkosa mchezaji kama Mzamiru Yassin ambaye ameweza kuumia katika mechi iliyopita, lakini pia Kanut ambaye aliumia katika mechi iliyopita pia. Wote hawa wanaenda kukosa mchezo huu wa leo. Na kiukweli katika safu ya ulinzi au naweza kusema kwamba midfield ya ukabaji, leo lazima Mkuda atahusika moja kwa moja kuwepo katika kikosi hiki cha leo, kwa sababu viungo wote wakabaji nadhani wote wameweza kupata injury na hawana utegemeo wa kurudi katika mechi hii ya leo. Kwa haraka haraka tuanze kutaja kikosi. Nianze na kikosi ambacho ni cha timu mgeni wa hapa jijini Dar es Salaam, nikizungumzia kikosi cha timu ya Namungo ambayo imejaliwa na wachezaji wengi sana ambao wana uzoefu katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ni wachezaji wakubwa ambao wameweza kucheza ligi mbalimbali hapa Afrika, nikizungumzia kina Molinga, kina Chirwa na wachezaji wengi ambao wameweza kushiriki katika ligi kuu ya Tanzania pamoja na ligi kuu ya Kongo na Zambia na ligi mbalimbali ambazo wameweza kuzunguka na kufanya vizuri katika hizo nchi. Nianze na kikosi hiki cha Namungo kwa kumtaja goalkeeper namba 1 ambaye amesimama leo kwenye milingoti miwili. Tunamzungumzia Jay Nahimana ambaye huyu ni goalkeeper wa Namungo wa msimu uliopita, lakini mpaka sasa hivi bado wako naye na anafanya vizuri katika kikosi hiki cha kwanza kabisa, na ameweza kuaminiwa na kocha yake Hemed Morocco ambaye ameweza kumwamini na kumpa nafasi hii ya kuonekana katika mechi hii ya leo dhidi ya Simba. Lakini namba 2 kuna Mayobwa ambaye yeye anacheza kama beki full beki namba 2 wa kulia ambaye ameweza kufanya vizuri katika mechi chache ambazo zimepita. Lakini pia namba 3 kuna Charles, namba 4 kuna Mguya, namba 5 kuna Mtui, namba 6 kuna Nyenye, namba 7 kuna Sabibo, namba 8 kuna Jolam, lakini namba 9 kuna Obrey Chota Chirwa ambaye ameweza kucheza katika vilabu vya Yanga, Azam na sasa hivi yupo katika timu ya Namungo FC. Lakini pia tuna kiungo fundi kabisa, tunamzungumzia Lusajo ambaye ameweza kuonekana katika timu ya taifa akifanya vizuri akitoa pasi za mwisho nikimaanisha assist pamoja na kuchangia katika magoli ambayo timu ya taifa iliweza kushinda katika mechi ya Benin dhidi ya Tanzania au Taifa Stars. Lakini kuna nyota wa Namungo wa hivi sasa, tunamzungumzia Shiza Ramazan Kichuya ambaye yeye ameweza kucheza katika timu ya Simba, lakini aliweza kutimkia huko Libya na ameweza kurudi katika kikosi cha Namungo. Ni star wa timu hii, anaweza kuonyesha kiwango kikubwa sana mpaka hivi sasa. Tuangalie kwenye substitution, wachezaji ambao wanapatikana katika substitution ya Namungo ni wachezaji wakubwa sana. Tukizungumzia Kisu, huyo ameweza kucheza katika klabu ya Azam, lakini pia katika klabu ya Mtibwa Sugar ameweza kutumikia kwa miaka mingi sana. Lakini pia kuna Shamte, kuna mtu asiyemfahamu Shamte, lakini kuna Abdul Malik, kuna Magingi, kuna Manyama, pia kuna Masawe, lakini kuna Molinga ambaye huyu mchezaji ameweza kupita katika klabu ya Yanga, lakini pia kuna Motema Mpembe ambayo inashiriki ligi kuu ya kule Kongo. Lakini pia kuna Kikoti Na pia kuna Blaise. Blaise huyu kama tunafahamu ameweza kucheza katika kikosi cha Azam kwa muda mrefu kabisa katika msimu uliopita, lakini mpaka hivi sasa ameweza kuaminiwa katika kikosi cha Namungo na leo tunamshuhudia akiweza kuanza katika kikosi hichi katika substitution, na tunaona ameweza kuaminiwa na kocha wetu au kocha wa Namungo, nikimaanisha kwamba Hemed Morocco kutoka Zanzibari huyu. Ukiachana na kikosi cha Namungo, leo kikosi cha Simba kimesheheni mastaa wengi. Tukizungumzia mastaa ambao wanajulikana katika ligi kuu ya Tanzania, basi unaweza kuwakuta katika kikosi hiki cha Simba. Tukianza na namba 1, Aishi Manula, Tanzania 1, watu wengi wanapenda kumuita Ea Manula. Leo anaanza kama namba 1 na amekuwa akiaminiwa takriban msimu wa 3 mfululizo akiwa anaanza katika nafasi yake ya goalkeeping, tukimaanisha kwamba ni goalkeeper wa timu ya Simba. Lakini namba 2 ni Shomari Kapombe ambaye pia yeye ni captain msaidizi kwa hivi sasa katika klabu hii ya Simba. Lakini namba 3 kuna Mohamed Hussein, namba 4 kuna Onyango, lakini namba 5 leo tunaona kuna substitution kwa sababu kama tunavyojua Henok ameweza kupata kadi nyekundu katika mechi iliyopita. Leo atasaidiwa na Kennedy Juma ambaye leo anaanza katika mechi hii dhidi ya Namungo. Lakini namba 6 tumeona mabadiliko kidogo, tunamuona Jonas Mkude. Jonas Mkude anaanza katika kikosi hiki cha leo na imekuwa ni jambo jema sana kumuona akiwa ameanza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimmiss nungunungu huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri na kipenzi cha mashabiki wengi wa Simba ambao wamekuwa wakimpenda sana Jonas Mkude. Lakini namba 7 ni Kibu Dennis ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi hizi zilizopita. Lakini namba 8 leo kuna maajabu kidogo, tunamuona Erasto Nyoni ambaye amecheza kama namba 8 leo na ameweza kuswitch namna hii kwa sababu ya kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao wanashikilia namba hiyo. Lakini namba 9 tunaona kuna switching ambayo inafanyika tena, kuna Meddie Kagere ambaye anaanza katika mechi hii ya leo na atakuwa na mchango mkubwa sana katika mechi hii ya leo, na kama tunavyojua ana njaa kubwa sana kuweza kuscore magoli mengi katika msimu huu. Kama tunavyojua kwamba ameweza kukosa nafasi nyingi toka Gomez ameweza kuchukua timu, amekuwa hana nafasi nzuri sana, lakini kwa huyu kocha mpya sasa hivi ameweza kupata nafasi. Lakini pia namba 10 tuna Bwalya, Raj Bwalya ambaye ni mrisi wa Chama na anafanya vizuri katika klabu hii ya Simba. Mpaka sasa hivi yeye ndio top scorer, yeye ndio anaweza kucreate magoli mengi na kutoa assist nyingi katika klabu hii ya Simba. Lakini namba 11 tunaye Hassan Dilunga HD ambaye ameweza kuwini au ameweza kuwika katika kikosi hiki cha Simba kwa takriban miezi miwili, sorry nikimaanisha kwamba miaka miwili, misimu miwili ambayo imepita, Hassan Dilunga ameweza kuwepo katika kikosi hiki cha Simba na anaweza kawa ni mchezaji ambaye anafanya vizuri na mchezaji ambaye ameweza kuaminiwa na mabosi wa Simba. Lakini pia katika substitution kuna majembe ambao wapo katika substitution. Tukizungumzia namba 1 ambaye ni kipa Beno Kakolanya, kuna Israel Mwenda, pia kuna Banda, kuna Boko pamoja na Duncan, bila kumsahau na wakili msomi nikizungumzia Morrison ambaye ameishiwi vituko kila siku na vituko katika mechi mbalimbali ambazo anacheza. Nikwambie tu kwamba mechi ya leo ni tamu na usikose kufuatilia kupitia chaneli yetu hii hii, na usikose kusubscribe na endelea kufuatilia chaneli yetu kutoka hapa hapa, matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Asante, endelea kufuatilia chaneli yetu mpaka mwisho. Alafu mwisho wenyewe ndio.